Inatukera kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mtu anavyopima, wanakuja kupima parachichi moja kwa moja, tunajua kampuni lenyewe linalopima parachichi usiku linatuibia zile kilo, hawachukui sahihi. Anaweza kana akasema kilo 15 wakati imefikisha kilo 20. Na hata hivyo natuasili kwa hawa wengine ambao hawana parachichi, wanaiba wanakuja kuuza. Kwa hiyo tunaathirika pakubwa sana.
Kifupi ni tatizo kubwa, kwa sababu dalili za kufanya vitu wakati wa giza huwa ni wizi. Yaani kitu kinachofanyika katika mwanga nafikiri kinakuwa kiko katika haki sana, lakini jambo linalofanyika kwenye mazingira ya giza mara nyingi inakuwa ni wizi.
Ushauri wangu kwa upande wa makampuni hawa waliojitokeza kununua maparachichi, yana hatari sana saa hizi kutuhatarisha sisi kama wakulima wanapoanza kupima matunda ile kuanzia saa 2 mpaka saa 5. Kwa maana hii ndio wanaosababisha wizi na hao hao wanaosababisha kuonyesha hata kilo kwa mkulima anaibiwa, kwa sababu utaratibu wao haupo. Tunaomba mgeni rasmi kama mwakilishi upande wa serikali alichukue na walifanyie kazi mapema. Huko vijijini wanaibiwa wakulima sana sana, mpaka saa hizi wamebaki na vilio. Tunaomba msaada wenu kama serikali.
Chunguza ni akina nani wanaofanya hiyo tabia, lakini taarifa tulizonazo ndogo ni kakikundi fulani ka watu kanakotafuta hela kwa nguvu bila kulima, bila kufanya kazi shambani. Kuna kakikundi fulani na kana ako kakikundi tumeanza kupata taarifa zake, tunakafuatilia. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutapata majibu kwamba kwa mfano gari inakuja kununua Ramadhani, ile Ramadhani kesho asubuhi inapokwenda kuchuma matunda wao walishaiba usiku, na utakuta wana matunda ya kwenda kuuza aidha kwenye ile gari au gari nyingine iliyopo mtaa mwingine. Kwa hiyo tunaendelea kuchunguza, lakini naomba tushirikiane sana na wakulima pamoja na viongozi wa serikali za vijiji na mitaa ili hili jambo, lakini maelekezo viongozi wa mitaa na vijiji wameshapewa maelekezo ya wanao wanaendelea kuchunguza hili jambo, lakini tunaamini msimu unaokuja haitajirudia na tushirikiane zaidi. Hapa sio la serikali tu, ni tushirikiane. Tukimpata, taratibu za kisheria zinafahamika jamani. Huyu mtu tunampeleka kwenye vyombo vya sheria, tunakuwa na ushahidi, anapelekwa mahakamani. Sawa jamani, itakuwa fundisho na kwa wengine.
Kuna changamoto nyingine ambayo ilijitokeza, wanunuzi kupima parachichi mida ya usiku. Parachichi imevunwa toka asubuhi mpaka saa 11. Ikifika saa 5 usiku ndio mnunuzi anakuja kupima parachichi. Huyu mtu tunaamini dhamira yake si njema, na yawezekana kabisa dhamira hiyo ina hila ya uovu ndani yake. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaamini kama limefanyika kwa mwaka huu, tunaamini kwa misimu inayokuja mingine lisijirudie tena, kwa sababu usiku ule unapomulika mzani na tochi ya simu wakati kreti zimekaa pale kwenye mzani za mkulima, tunaamini kabisa majibu anayoyapata mkulima sio sahihi. Na ndio maana kuna kitu kilitokea, hatutaki kukieleza hapa, lakini kwamba kreti ambalo tumezoea kuliona kreti likijaa matunda lina wastani wa kilo kuanzia 19 mpaka 23 mpaka 27. Kreti linatoa kilo 14 usiku, lakini mchana linatoa kilo 22. Sijui kama mmepaona hapa wakulima. Utaratibu ambao unatumika hatukubaliani nao, na nafikiri msimu unaokuja kwa kauli ya pamoja kama halmashauri pamoja na mkoa, sidhani hakuna mtu anayeunga hoja kwamba watu wanaweza kwenda kufanya kazi ya kupima parachichi usiku, unless kuna kituo ambacho kina umeme na watu wanaweza wakaweza kuona kila kitu kinachoendelea pale, na hata ile spidi ya upimaji, kuna ujanja unatumika kule. Yule mpimaji anayepima na kuandika ana spidi sio ya kawaida. Mimi nimefika huko wanakopima, nikaona kinachofanyika. Kabla yule mkulima anaposhughulikia kuweka kreti kwenye meza ya mzani, huyu anapokuwa anataka kunyanyua macho anaambiwa toa kreti, nimeshapima tayari, ameshaandika. Sasa hivi vitu ni changamoto ambazo tunataka zisijirudie katika msimu unaokuja, na tutakubaliana vitu gani tuweze kufanya. Yeah. Lakini pia Katika kufungua msimu wa kilimo kuna vitu ambavyo tunahamasisha katika halmashauri zote tukubaliane tu, tuna vitu ambavyo vinafanana, kwamba tumekuwa na vitu tofauti ndani ya mkoa, lakini tunaamini kwamba afisa kilimo wa mkoa anashughulikia changamoto hiyo na taarifa anayo, na kwamba tutakaa pamoja tukubaliane baadhi ya mambo ya msingi kwamba wakati wa kufungua msimu basi ni vyema kwamba tukawa na makubaliano mengine ambayo yanafanana kwa kila halmashauri ili kuhakikisha kwamba hawa wanunuzi hawapati usumbufu ambao mara nyingine unatokana na kuhama eneo moja na kwenda jingine, kwa sababu mnunuzi anayenunua halmashauri ya Wanging'ombe anaweza akawa ni huyo huyo ananunua halmashauri ya Makambako, huyo huyo ananunua halmashauri ya mji Njombe, huyo huyo ananunua Ludewa. Kwa hiyo tunaamini kabisa yakifanyika makubaliano ambayo yanaweza kuwa yanafanana, basi ni vema wakati tunakisubiri chombo ambacho kama serikali Wizara ya Kilimo ilianzisha mchakato wa kuunda agency ambayo itashughulikia kilimo cha parachichi na kuondoa hizo changamoto. Kwa hiyo wakati huu kila halmashauri inasimamia kwa mujibu wa taratibu zake, lakini wakati tukisubiri chombo hiki ambacho kitasimamia zao la parachichi kama sekta ndogo inayokuwa, watatusaidia kutufikisha mahali fulani ambapo tunaamini ni ndoto za wakulima, kwa sababu wakulima wengi wamewekeza. Wakulima mliopo humu ndani, naamini kila mtu amewekeza kwa kadiri, yaani sidhani kama kuna mtu ndani ameingia ambaye halimi parachichi na amealikwa kama mkulima humu ndani. Mimi naamini wote ni wakulima wa parachichi, wanafahamu parachichi ina shughuli nyingi za kiasi gani. Lakini pamoja na yote, kuna rai naomba nitoe kwa wakulima. Zao la parachichi linahitaji matunzo ya karibu sana, ambayo matunzo hayo si lazima kwa mkulima alime ekari 20 awe na miche 2000. Mkulima alime parachichi ambazo anaweza kuzihudumia ili ubora wa parachichi uweze kuonekana na tija iweze kuonekana. Kwa sababu kuna mtu analima miche 100, anaihudumia hiyo miche 100 ambao mazao yake ambayo yanafanana umri sawa kabisa na mazao mengine, lakini anakuta yeye anazalisha mazao ya miche 20 ambayo anayo mkulima B. Kwa hiyo unakuja kujiuliza hii nguvu anayotumia kwenye miche 100, lakini kuna mwingine ana miche 20 anapata sawa kabisa na yeye mwenye miche 100. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wakulima kwa hesabu tulizonazo za kitaalamu kwamba mche mmoja wa parachichi wenye miaka wastani wa kuanzia pengine miaka 3 mpaka miaka 9 una uwezo wa kutoa wastani kwa fedha iliyopo saizi inayopatikana mpaka kuanzia 500,000 mpaka 750,000. Kuna wengine wanapata 100,000, 200,000, 40,000, inategemea kwenye mche una umri gani. Lakini mche huo ukihudumiwa vizuri unaweza ukaenda mpaka zaidi ya shilingi 750,000 katika zaidi ya miaka 9 huo mti. Sasa tunachokisema kwamba kwa mkulima asing'ang'anie sana kuwa na miche mingi zaidi, ile miche aliyonayo kama ana uwezo wa kuihudumia aihudumie ile, ili miche ile akishaihudumia iweze kutoa mazao ambayo yana tija ya kutosha.
Kwa hiyo wakulima tubadilike, inatakiwa tupate elimu kila siku mpaka siku ya mwisho, kwa sababu kilimo ni sayansi. Kwa hiyo mambo yanabadilika kila wakati. Usije ukasema labda leo nimepata mafunzo haya tena siku nyingine sitahitaji. Teknolojia inazidi kubadilika. Kwa hiyo ili tuweze kufanya haya yote ambayo nimewaeleza, inatakiwa wakulima tubadilike. Na bahati nzuri ni shida tumeshaongea na taasisi zingine mbalimbali ambazo tutawapa muda wa kuongea hapa. Wameonyesha nia na wamekubali kutusaidia kwenye swala la elimu, mafunzo. Na kuna taasisi nyingine tu tayari tumeshaanza nao. Kuna wale wakulima 60 ambao watatakiwa waende Morogoro kwa ajili ya kupata mafunzo, na wale wakirudi watakuwa waje wafundishe wengine. Kwa hiyo na maana wakulima wote tukipata elimu tutaweza kuzalisha hayo mazao kwa ubora sana, na tutaweza kuitangaza Njombe yetu. Asanteni sana.